Bana, kuna wakati wanakuambia kwamba angalau uwe na mchezaji ambaye unakuwa na mkataba naye. Angalau unaweza ukafurahi naye ukasema kwamba huyu ni mkataba, nimempa mkataba wa miaka 3, basi atakaa kwa muda mrefu. Lakini kinachoenda kuwaumiza wana Simba ni mchezaji ambaye alikuwa tayari ameweza kuprove kwamba yeye ni mshambuliaji wa aina gani, ni mshambuliaji ambaye ana msaada, ni mshambuliaji ambaye tayari ametoa kila kitu. Sasa lakini kilichotokea ni kutaka kuondoka ndani ya klabu hiyo, haswa kwa sababu ni mchezaji ambaye ni wa mkopo. Kwa hiyo Simba itabidi waingie sokoni. Ni nani huyo utakwenda kufahamu hapa. Kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani. Siku chache zilizopita zilitoka taarifa juu ya mshambuliaji Jean Baleke kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba mkataba wake ule ambao uliingia na klabu ya Simba wa mkopo wa miezi 6 unamalizika baada ya msimu huu kumalizika. Na taarifa ambayo ilitoka ni kwamba Jean Baleke amepata ofa kunako klabu mojawapo kutoka bara la Ulaya. Sasa wengi walikuwa wanatamani kujua kwamba kama ni kweli Jean Baleke anaondoka ama ni story tu, lakini pia wengi walikuwa wanataka kujua yeye atazungumza nini baada ya taarifa hiyo kujitokeza. Unajua Jean Baleke alikuwa ndani ya klabu ya TP Mazembe, baadaye akapelekwa kwa mkopo akaenda kucheza ligi kule Lebanon ndani ya klabu ya Najmen. Baadaye kukaa sana, baada ya kufunga mabao mawili kwenye michezo 7 akatoa ndani ya klabu ya Simba, ambapo kwa sasa kwa upande wa klabu ya Simba wanamfurahia kutokana na namna ambavyo amekuwa na mchango mkubwa. Lakini licha ya kuonesha mchango mkubwa kwenye upande wa ligi na kwa upande wa michuano ya kimataifa, na umri wake wa miaka 21 tu umefanya miamba kutoka bara la Ulaya kuweza kummezea mate na kumuhitaji, na taarifa ikaweza kutoka kwamba Jean Baleke ataondoka ndani ya klabu ya Simba muda wowote kuanzia sasa. Lakini kilichotokea sasa kambini, yani kambi ndani ya Simba, imetaarifiwa kwamba Jean Baleke amewaaga baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba ambao ni wakaribu wake na kuambia kwamba yeye hataendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba baada ya msimu huu kumalizika. Imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wachezaji kuweza kuaga wachezaji wao kwamba bwana, mimi ndio hivyo. Lakini kwa upande wa Jean Baleke ameweza kumwaga Henock Inonga ambaye ni mkongomani mwenzake na kumwambia kwamba baada ya msimu huu kumalizika ataondoka zake. Lakini pia hakuishia hapo tu. Jean Baleke ni moja ya mtu ambaye yupo karibu sana na Saido Ntibazonkiza. Ni mtu ambaye yupo naye sana karibu. Kwa hiyo naye pia ameweza kumwaga, lakini pia amewaaga baadhi ya wachezaji wengine ambao amecheza nao kwa vizuri ndani ya msimu huu, amekuwa akifunga. Kwa hiyo amewaaga kiujumla, amewaaga wachezaji wengi ambao wako ndani ya klabu ya Simba na kuambia kwamba baada ya msimu huu kumalizika ataondoka kutokana na ofa ambayo ameweza kuipata. Hivyo taarifa ikufikie kwamba Jean Baleke amewaaga baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba kwamba ataondoka ndani ya msimu huu, lakini hajawaambia kwamba anaelekea wapi na anaenda kucheza timu gani. Lakini kama ambavyo taarifa iliweza kuarifiwa kwamba kuna timu ambayo tayari imemmezea mate na imezungumza na meneja wa Jean Baleke kwa ajili ya kumsainisha mkataba. Kwa hiyo Jean Baleke ameweza kuona pia na mshahara ambao analipwa unaambiwa kwamba ni zaidi ya mara 3 ya ule ambao analipwa ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana imekuwa rahisi kwa upande wake kuweza kukubali ofa hiyo, na TP Mazembe kuna fedha ambazo watazipata. Kwa upande wa klabu ya Simba ni kama tu vile wamemfaidi kwa muda mchache, na yeye pia anakwenda kucheza kutafuta changamoto sehemu nyingine, na tayari amewaaga baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea.